Waziri Mkuu Mizengo Pinda amewataka viongozi kufuata maagizo yanayotolewa na serikali ili kuepusha hasara ya fedha za umma itokanayo na ukiukwaji wa matamko, jambo ambalo pia linaweza kuchelewesha mipango mingi ya maendeleo katika jamii. Pinda ameyasema hayo katika ziara yake mkoani Iringa wakati akikagua maabara ya shule ya sekondari ya Ilula iliyopo katika wilaya ya Kilolo mkoani humo, ambapo amekuta vyumba vya madarasa ambavyo awali vilikuwa vikitumiwa na wanafunzi vimefanyiwa ukarabati na kuwa maabara. Oliver Moto kutoka Iringa anatupasha zaidi.
Hapa mafundi wanatekeleza wajibu wao wa ujenzi wa miundombinu ya maabara katika moja ya darasa la shule ya sekondari Ilula, darasa ambalo kwa sasa limegeuzwa kuwa maabara. Lengo la ujenzi wa maabara katika shule za sekondari ilikuwa ni kutoa msukumo kwa wanafunzi kupenda masomo ya sayansi ambayo awali yaliendeshwa kwa nadharia pasipo vitendo, kutokana na shule nyingi kutokuwa na maabara na hivyo wanafunzi wengi kukwepa masomo hayo.
Tunatarajia ukarabati wa maabara vyumba vitatu utakamilika ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3 2015.
Akikagua ujenzi wa maabara hii ya sayansi ya shule ya sekondari Ilula, Waziri Mkuu Mizengo Pinda anaona kuna ukiukwaji mkubwa wa agizo la serikali.
Nimeona maabara zenu, tatizo tu ni kwamba mmechukua maabara za mwaka 1995 mkaamua kuzikarabati. Sasa mmeweka miundombinu mipya ndani ya jengo ambalo lina miaka karibu 20. Imepitwa na wakati, hata ukubwa wake sio ule. Ndio maana thrust ya serikali ilikuwa ni kwamba tujenge maabara. Nitaka tujenge maabara kwa mfumo wa hivi leo unaokidhi mahitaji ya leo kisayansi.
Hata hivyo, Pinda anatoa agizo kwa uongozi wa mkoa wa Iringa juu ya tabia hiyo ya ukarabati badala ya ujenzi.
Wataomba sana tunapokwenda gavana, hii kitu kinaitwa ukarabati hapana. Kama mtu wa ujenzi yule mhandisi aseme jengo hili lina uhai wa miaka mingapi ijayo kabla mja make your decision. So kwa sababu mmeshakwenda mbali, mmesha spend a bit of money on that one. Lakini kwa kweli nitaomba sana mkuu wa mkoa, kama kuna shule nyingine ndio wameanzaanza, that should not be the decision. Decision ya serikali ni ujenzi wa maabara mpya.
Kwa mujibu wa Vincent Shauri, mkuu wa shule ya sekondari ya Ilula, anasema ukarabati wa vyumba hivyo vitatu vya maabara umegharimu zaidi ya shilingi milioni 38, huku wananchi wakichangia zaidi ya shilingi milioni 6, ambapo wilaya ya Kilolo imechangia vifaa vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 11. Oliver Moto, Star TV Kilolo, Iringa.